Ndugu zangu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo tarehe ya 9 mwezi wa 6 mwaka 2019, kanisa linapoadhimisha sherehe ya Pentekoste. Leo ni siku ya Pentekoste, yaani siku ya 50 tangu tulipoadhimisha sherehe ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku ambayo Roho Mtakatifu aliwashukia mitume na wale wote waliokuwamo ndani ya nyumba walimokuwa wameketi. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 19 hadi ya 23. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, "Amani iwe kwenu." Naye akiisha kusema hayo, akawaonesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, "Amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi." Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa." Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika Injili tuliyoisikia, Yesu anawatokea mitume waliokuwa wamejifungia ndani. Kwanza kabisa anawatakia amani ili kuondolea hofu. Yesu anasimama na kuwaambia, "Amani iwe kwenu." Anawaondolea hofu mioyoni mwao, kwani wamepoteza amani kwa kuona Bwana wao ameuawa. Tegemeo lao limetoweka, wako katika wasiwasi, Mwokozi wao kauawa na Wayahudi. Katika kuhakikishia kuwa ni yeye, anajitambulisha kwao kwa kuonesha alama za misumari, nao wakapata faraja na kufurahi. Na kisha akawatakia amani tena na kuwapatia utume kwa jinsi ile ambavyo yeye alitumwa kuifanya. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Na akawavuvia Roho Mtakatifu ili kuwaimarisha kama alivyokuwa ameahidi kuwa asingaliwaacha yatima, bali atamwomba Baba awapelekee Roho Mtakatifu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 16. Kristo amekuja kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu, na hivyo anawatuma wanafunzi wake wakaendeleze kazi hiyo ya wokovu ambayo Kristo mwenyewe amekuwa mwasisi kwa kumwaga damu yake. Anawapa mitume uwezo wa kufunga na kufungua, ndiyo sakramenti ya kitubio ambamo Kristo anafanya kazi ya kusamehe dhambi kupitia kwa makuhani, maaskofu ambao ni maalifa wa mitume, na wamewapa wasaidizi wao, yaani mapadri, uwezo huo. Ni utume wao wa kutakatifuza ulimwengu. Ndugu zangu, nasi tangu wakati huo wa mitume na hata sasa, Kristo ametupatia amani dhidi ya muovu Shetani. Kwa mateso, kifo na ufufuko wake, Kristo ameleta amani ya mwanadamu dhidi ya hofu ya kuangamia kwa kosa lake mbele ya Mwenyezi Mungu.
Bado Kristo anajitambulisha kwetu kwa zawadi kubwa ya sakramenti takatifu ya mwili na damu yake, ambayo daima yatukumbusha mateso, kifo na ufufuko wake wa ajabu. Kwa kupokea sakramenti ya ubatizo tunafanywa watoto wa Mungu, na kwa sakramenti ya kipaimara Kristo anatuimarisha kwa mapaji ya Roho Mtakatifu ili tuwe imara na kutumwa katika kuitangaza Injili ya Kristo. Ndugu wapendwa, utume wetu tunaochukua kila mtu kwa nafasi yake unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu pekee tunaweza kuitikia wito wa kuitangaza Injili ya Bwana. Tumeitwa kuwa mashuhuda wa imani yetu tunayoiungama tukimtumainia Yesu Kristo mfufuka. Ikiwa ni siku ya Pentekoste leo, tunaadhimisha na kushangilia mafumbo matakatifu ambayo siku ya Pentekoste yalidhihirika kwa wafuasi wa Kristo. Roho Mtakatifu alipowashukia wanafunzi waliokuwamo ndani, aliwafanya kuwa wamoja kwa njia ya ajabu sana, ambapo kila mtu alisikia maneno yaliyonenwa kwa lugha yake mwenyewe. Rejea Maandiko Matakatifu, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 5 hadi ya 13. Anadhihirisha umoja ule ambao ulipotea pale katika ujenzi wa mnara wa Babeli. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 11 aya ya 1 hadi ya 9. Hii inatudhihirishia kuwa kwa njia ya Kristo ulimwengu wote unakusanywa na kuwa kitu kimoja chini ya Kristo mkombozi wetu. Tumuombe huyo Roho Mtakatifu aendelee kutuletea umoja na kuimarisha ndani ya kanisa na jamii nzima kwa ujumla. Pia Mtakatifu Paulo anatuonesha namna ambavyo Roho Mtakatifu amekuwa msingi wa mashuhuda wa Kristo kwa kuwapa watu karama mbalimbali. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 4 hadi ya 11. Na hivi nawaalika ndugu wapendwa, kila mmoja ajiulize, je, nimepewa karama gani? Baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia mitume na wote waliokuwamo ndani, wanapata msukumo wa kuweza kuitangaza Injili bila uoga. Wanajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kila mmoja kwa karama yake aliyojaliwa anamhubiri Kristo mfufuka. Namwalika kila mmoja tena ajihoji, je, nimetumia vema karama zangu? Au nimezificha kwa kudhani kuwa kuzitumia ni kuwanufaisha wengine? Au je, nimetumia karama zangu vibaya kwa kupotosha watu wa Mungu kwa kuwahadaa kwamba nimejazwa Roho Mtakatifu? Kwa kutumia nguvu ya Roho Mtakatifu na karama hizo, ndipo tunaweza kuwa mashuhuda wa kweli wa Kristo kwa kuhudumia watu kupitia matendo yetu mema. Ndugu zangu, tumuombe Roho Mtakatifu aendelee kulifundisha, kuliunganisha, kuliimarisha kanisa na kuliongoza daima, ili waamini wake wapate kuufikia ule utimilifu, yaani uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na Frateli Mikaeli Nyamuhanga wa Jimbo Katoliki la Musoma, mwanafunzi wa teolojia mwaka wa 4 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.